Zaidi ya watu 200 Afrika Kusini wameandamana Jumanne nje ya ubalozi wa Uganda kupinga mswada uliopitishwa na wabunge dhidi ya wapenzi wa jinsia moja hivi karibuni. Maandamano hayo yaliongozwa na chama cha upinzani nchini Afrika Kusini, Economic Freedom Fighters, kikimuomba Rais wa Uganda Yoweri Museveni kutotia saini mswada huo kuwa sheria.
We are here to march against the rapists who are supported by Ugandan government. We are here to stand against murder.
Act accordingly, because this is not just a queer issue. It is a human rights issue. It is a human rights issue, and we should all be able to speak up about this to avoid the escalation of this further, because violence is already ensuing on the ground.
Wanaharakati wa LGBTQ pia walijiunga kwenye maandamano hayo wakishinikiza serikali ya Afrika Kusini itoe tamko dhidi ya mswada huo unaohatarisha uhuru na usalama wa jamii ya LGBTQ nchini Uganda.
You can hear there is barbarism, there is stupidity in the whole bill. And if Museveni knows what is good for him, he must not sign it into law.
At the moment with the bill, there is no survival whatsoever of queer life. There is no survival. You can't survive there without housing, medication, education, privacy, the freedom to be.
What if Museveni is lesbian or gay himself? What if Museveni is going to discover that much later? Because there are people who discover that even when they are older, that actually this is who I am.
Ushoga ni maarufu nchini Uganda, lakini mswada huo unapendekeza kuongeza adhabu kali kama vile hukumu ya kifo pamoja na kifungo cha miaka 20 jela. Karibu wabunge wote 389 wa Uganda waliunga mkono mswada huo ambao sasa unasubiri iwapo Museveni atautia saini na kuwa sheria.